Nichukue nafasi hii awali ya yote kuwasalimu kwa ile salamu ya jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Tume ya Haki za Binadamu Afrika. Ameshawasili hapa katika mji wetu, jiji la Arusha. Tunatarajia kuwa na mkutano mkubwa sana, mkutano wa 77 wa Afrika wa Tume ya Haki za Binadamu na Watu kuanzia tarehe 20 mwezi huu wa 10 hadi tarehe 9 mwezi Novemba. Tunamshukuru sana Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwanza kwa kuridhia kwamba mkutano huu ufanyike Tanzania Arusha, mkutano ambao unakwenda kujadili masuala ya haki za binadamu na watu katika kanda ya Afrika. Hivyo tutakuwa na viongozi mbalimbali ambao wataendelea kutiririka hapa Arusha. Tunatarajia mawaziri wa masuala ya Katiba na Sheria kutoka nchi zote za Afrika. Tayari baadhi ya nchi wageni, misafara imeshaanza kuingia ikiwemo DRC Congo, Zambia na nchi zingine. Hii yote ni kutokana na utawala bora, uongozi bora chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, na ndiye aliyeridhia na kualika rasmi kwamba Tume ya Masuala ya Haki za Binadamu Afrika ambayo makao yake makuu ipo Banjul, Gambia, mkutano huu ufanyike hapa. Kimsingi mkutano huu tutakuwa na wageni wasiopungua takriban 700 kutoka nchi mbalimbali, na ufunguzi rasmi unatarajiwa kufanyika tarehe 20 hapa Arusha. Na tutakuwa na viongozi mbalimbali hapa Arusha. Tutakuwa na wabunge wakiwakilisha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutakuwa na mabalozi kutoka nchi za Afrika, lakini pia kutoka nchi nje ya Afrika. Vile vile tutakuwa na taasisi zisizo za kiserikali. Tayari wadau mbalimbali kutoka NGOs mbalimbali wameshafika jiji la Arusha, na leo kulikuwa na ufunguzi rasmi wa mkutano wa NGO Forum. Tanzania tutaendelea kuwa mfano bora juu ya utulivu, juu ya amani, na tunataka Tanzania iwe mfano sio tu ndani ya Afrika lakini duniani kote. Utakumbuka tangu enzi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tumekuwa tukihubiri masuala ya umoja, masuala ya mshikamano, masuala ya amani. Mwalimu Nyerere alishirikiana na viongozi wengi wa Afrika na duniani kote. Mwalimu Nyerere alishirikiana na Mzee Mandela, Patrice Lumumba, Mugabe, Kabila na wengine wengi. Lakini leo hii tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaendelea kuona marais mbalimbali kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki, kutoka nchi za SADC wakija Tanzania kwa ajili ya vikao mbalimbali, mikutano mbalimbali. Kwa kweli Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuwa mfano bora. Tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa Secretariat ya Tume ya Haki za Binadamu na Watu, makao makuu ya Tume za Haki za Binadamu na Watu, kuja kufanyia mkutano huu muhimu kabisa hapa Tanzania.
Hapa nilikuja Tanzania gisi niko rais wa Tume ya Haki za Binadamu. Mtakumbuka kama nilikuyaka hapa déjà sometimes ago, nilikutana na Rais Samia Suluhu Hassan, nimpigia asante sana, alitupokeaka. Tulikuyaka kupika hodi kwa gisi atufungulie mlango wa Tanzania tupate kuya na institution yetu tu host hii meeting yenye iko nafanywa hapa, gisi government host hii meeting iko nafanywa hapa. Alitupatia jibu ilikuwa positive, ndio maana tulifika hapa na wakomishina wote kunakuya, tulishakuwa déjà big part hapa. Tutafanya kazi hii yenye tulikuwa kufanya hapa.
African Commission of Human and People's Rights iko ofisi mkubwa ndani ya Muungano wa Afrika yenye inazungumza maneno ya haki za binadamu manchi zote za Afrika. Tunafanyaka mikusanyo mbili ya mkubwa kwa mwaka moya, tunafanyaka makusanyo mbili, na kwa sisi kupata namna kufanya ile makusanyo tunapasha kupika hodi kuma nchi. Sasa tulipika hodi hapa Tanzania na Tanzania ikaitika itukamate. Kwa sababu kuko ma circonstance ingine yenyewe ilifanya ke mkubwa mama wa nchi aitike tukue hapa, c'est parce que tuko na promote also Swahili ndani ya African Union, na Tanzania ilisaidia sana kwa ile kazi tupate kuwa nazungumza Swahili ndani ya African Union. Okay? Ndio maana tulikuwa hapa sasa tufanye, tuendeleshe ile kazi, tuoneshe manchi zingine za Afrika namna gani Tanzania iko nafanya ile kazi nzuri yenye itatusaidia. Juu ni masemo, ni lugha tu moya ile ya Afrika yenyewe tuko na use ndani ya African Union. Sisi wote tunapasha ungana mkono kwa gisi hii kazi ya kuzungumza maneno za Afrika mkiswahili ipate kwenda mbele. Niko nasema tuko na lance call kwa countries zingine, DRC, Rwanda, Burundi, Tanzania, Kenya, nabo vile vile wapate kusaidia Tanzania kwa hii gisi lugha ipate kwenda mbele. Sasa kwa nini tulikuya sasa hapa Tanzania? Hakuna shida. Tulikuya hapa tu parce que iko d'abord nchi kwenye kuko amani, parce que fasi yenye hakuna amani hamwezi kwenda kufanya makusanyo pale. Kuko amani hapa na tulichoose hii country kwa gisi kuko aussi vitu mingi viko hapa yenye tunaweza, many values yenye tunaweza kupromote Afrika, peace, haki za binadamu, gisi iko nafanikiwa hapa Tanzania, iko ma values yenyewe tunaweza kushare mu Afrika, manchi zingine ipate kufanya maneno gisi iko nafanyiwa hapa. Sasa tutafanya masiku wiki 3. Katika hii wiki 3 manchi zote za Afrika itakuya, NGO zote za Afrika itakuya, na ma National Human Rights Institution ya Afrika itakuya juu ya tuzungumuze tu. Kuzungumuza iko tu maneno ya Tanzania, tutazungumuza maneno yote ya Afrika, na itafanya kuona Arusha inakuwaka déjà capital of human rights, gisi muko na host African Court hapa, gisi commission nayo inakuwa hapa, inakuwa sasa encore a big capital of human rights, na tumefurahi sisi wote. Dada Dr. Pindi Chana alishasema vitu vyote viko tayari, tumefurahi sana na tuliona sisi peke NGO Forum ilishaanza déjà, bali open asubuhi ya leo, batamaliza na sisi vile tuta continuer, tutaendelea. Niko na mix French na Swahili, mais tutaendelea après NGO Forum, comme ça tuende mbele na tujue namna gani tutamaliza. Mais tumefurahi sana dada.
Asante.
Kwa gisi mlitupokea, kwa gisi mliitika makusanyo ifanywa hapa, iko nafanywa na pesa ya Tanzania.
Ndio.
Mama wa nchi kugawanya kidogo yenye iko nayo, anapatia Afrika kwa gisi Afrika ipate kusonga mbele.
Ndio.
Tunawapigia asante sana na tutatumika kazi vizuri pamoja.
Asante Masuala ya utawala wa sheria katika nchi yetu kwa kweli ni mambo ambayo yanazingatiwa sana, ikiwa ni pamoja na uhuru wa maoni.
Asante sana.
Bunge letu linaonekana live, tuna bunge, tuna muhimili imara kabisa wa masuala ya mahakama. Na hivi sasa, kufuatia umuhimu wa masuala ya haki za binadamu, kuna kampeni maalum kabisa, Legal Aid, msaada wa kisheria. Kwa kuwa Rais anatambua umuhimu wa haki za binadamu, ametuelekeza kwamba tufike kwa wananchi, tuwasikilize hoja zao. Hivi sasa katika wizara yetu ya Katiba na Sheria tumeanzisha kampeni maalum. Tunakwenda kwa wananchi wenye changamoto, lakini serikali pia imeweka miundombinu ya kutosha. Kimsingi, katika kila kijiji kuna mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji, serikali ya kijiji. Katika kila kata kuna mtendaji wa kata, baraza la maendeleo, kuna ma-DC katika kila wilaya, na hawa ma-DC wanawasikiliza wananchi mara moja, mara mbili kero zao. Kuna mkuu wa mkoa, kuna maafisa tarafa, Kwa hiyo serikali imeweka miundombinu ya kutosha kabisa ili kuhakikisha nchi yetu inafata masuala ya haki za binadamu, utawala wa sheria. Wananchi wanapokuwa na changamoto wasibaki na changamoto nyumbani. Muhimu kujiuliza, kwenda katika vyombo, katika taasisi muhimu kupata haki zao. Lakini kingine, tunaendelea kukumbushana kuto kuchukua sheria mkononi, kujiuliza katika vyombo, na hivi sasa tutafika mikoa yote nchini na Dr. Samia Legal Aid. Kwa hiyo haya ni mambo makubwa ya kimapinduzi ambayo tunaendelea kuyafanya, kuweka mikakati, reforms zile ambazo Mheshimiwa Rais ametuelekeza, lazima kuwa na reforms, rebuilding, ara zile nne, tuone namna gani nchi inakwenda. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kweli kwa mikakati mingi mizuri ambayo tumeendelea kuwa nayo ili kuthibitisha, kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinazingatiwa na utawala wa sheria. Tunataka Tanzania iendelee kuwa kisiwa cha amani, na tumeendelea kuwa mfano tangu baada ya uhuru. Wakati huo Mwalimu alisema hata kama sisi tumepata uhuru, lazima tualike nchi mbalimbali zije tujadiliane, tuwasaidie mikakati na wao wapate uhuru. Nchi kama Afrika Kusini bado wana makambi hapa Mazimbu, huko Kongwa na maeneo mengine. Na kupitia Umoja wa Afrika, Tanzania tumekuwa na kituo cha ukombozi wa Afrika. Tuna kituo maalum cha ukombozi wa Afrika. Sisi tunasema tunawakaribisha. Uwezo wa kuhakikisha nchi yetu ina amani tunao, nia ya kuhakikisha nchi yetu ina amani tunayo, na sababu vile vile. Tunaendelea kuwashukuru wadau wetu na niendelee kutoa mialiko. Unaweza ukasajili kushiriki mkutano huu wa 77 wa Tume ya Haki za Binadamu Afrika, African Commission on Human and People's Rights, katika tovuti ya tume, lakini pia katika tovuti ya wizara tumeeleza vizuri kabisa ni jinsi gani unaweza kujisajili. Ndugu zangu wa Tanzania, karibuni sana Arusha. Tushiriki, tujadiliane, tupange, tuweke mikakati, tuhamasishe, tukumbushane masuala ya haki za binadamu.